Rigathi, sisi tumesema chama ni DCP na vijana wote kabila zote zinakaribishwa kwa chama cha DCP. Na mimi kama kijana ambaye ako karibu na Riggy G, chama ya DCP, mimi ninataka kuambia watu wa Nyanza na watu wa Western, huyu Rigathi Gachagua anawapenda zaidi. Karibieni yeye, msikie joto, maana nyinyi mtaendelea kukufa masikini kama mko na Rais William Ruto. Asanteni sana.
Nini wawili?
Order, order, order. Haya. Asante sana Mr. Speaker. Mimi kwa majina naitwa Joseph Asamba. Nataka kusema kuhusu miaka 3 ya William Samoei Arap Ruto. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu alitupatia hapa Kenya ni president.
Amina.
President William Ruto ile kazi amefanya miaka 3. Wachana hawa jamaa wenye watupigia hapa kelele ati hawa ndio wanatapisha Rigathi Gachagua. Ati sasa wakina Dennis, ati sasa wakina Okanga ndio wanapanga line kupitisha President Gachagua. Wacheni hiyo ndoto ya mchana nani? William Ruto alipoingia kwa ofisi tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka wa 2022, ile kazi ambayo William Ruto amefanya, hakuna president Kenya hii amewahi fanya kazi kama hiyo kwa miaka 3. Upende usipende. Kwa sababu gani? Ukichukua miaka ya Uhuru ya kwanza 3, nikwambia uniambie chenye Uhuru alifanya hakuna. Ukichukua miaka ya Kibaki 3 ya kwanza hakuna. Lakini Odinga nimejengwa 2017. President William Ruto kwa miaka yake ya kwanza 3, number 1, ameleta affordable housing. Affordable housing saa hii construction ambayo tumeconstruct 170 units of affordable housing. Since independence mpaka saa hii hakuna nyumba kama hizi zimejengwa Kenya hii. Number 2, William Ruto ameajiri walimu 76,000 just in 3 years. Katika miaka ambayo tumekuwa na marais Kenya hii, hakuna president ambaye amewahi ajiri walimu 76,000 within 3 years. President William Ruto ameweza kunadhifisha viwanja zetu za michezo. Enda Kasarani, enda angalia Kasarani. Enda angalia Nyayo. Enda angalia Talanta. Enda angalia viwanja zingine kwa counties. That is President William Ruto just at 3 years only. President William Ruto ameweza kuongeza devolved funding from 375 billion the year 2022. Saa hii anapeana 415 billion. Ndio maana mnaona Murang'a County inang'ara, Trans Nzoia County inang'ara, Homa Bay County inang'ara, na magavana ambao wako na akili, pesa ambazo wanapewa wanafanyia kazi. Wachana gavana wako ambaye amechagua mwizi, anakudanganya mambo ya one term na anakula pesa yako.
Wewe ni mwerevu sana.
President William Ruto, jambo la nne, President William Ruto ameweza kuleta subsidy kwa fertilizer. Saa hii it is projected that Kenya is going to harvest 70 million bags of maize, the highest ever in this country, kwa sababu ya subsidized fertilizer. President William Ruto, kulikuwa na scheme ambayo ilikuwa inaitwa Galana Kulalu. Kibaki alishindwa, Uhuru alishindwa. William Ruto within 3 years, Galana Kulalu irrigation scheme, 700 acres there under irrigation. Kuna mambo ya mahindi inapandwa pale, chakula iko katika nchi yetu ya Kenya. Miaka ambayo William Ruto amekuwa president, ameweza kueliminate mambo ya kuimport mahindi, kuimport chakula. President William Ruto wakati aliingia kwa ofisi ameweza kurevive cane farming in Western Kenya. Uhuru Kenyatta alikuwa ameua cane farming na sukari ambayo tulikuwa tunatumia Kenya hii, we were importing sugar 90%. President William Ruto alipoingia kwa ofisi alipata Kenya ikiimport 1,000 metric tons of sugar every year. Today, Kenya is only importing 100 tons, metric tons za sukari kuleta hapa nchini. Meaning in the next 2 years hatakuwa tuna import sukari kutoka mahali popote. In fact, we shall be exporting. That is William Ruto that we are talking about. Na sisi tunasema ya kwamba Hustler President William Samoei Ruto.
Serikali wawili wawili. Serikali wawili wawili.
Na opposition wawili.
Okay, kwa.